Maalum kwenye tukio maalum. Naona Bi Kulthum Mchuchuli akiwa anamvesha taji makamu wa kwanza wa rais. Vigelegele havitoshi. Ya kikao cha kamati kuu.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Watu mahiri waliomo wa kushika kazi hii, lakini mkaona kwamba mimi ndio ninayefaa kwa kazi hii. Hili lazima niwape pongezi. Nawapa pongezi kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni dalili ya wazi kwamba tumehitimu lile ambalo tumekuwa tukilisoma, nalo ni la umoja na mshikamano. Kwa sababu bila umoja na mshikamano, kwa mtu mwingine katika hali ya kawaida angeona ni jambo rahisi tu, sikaondoka kiongozi anakuja kiongozi mwingine. Lakini hili ndilo unakuwa ni mtihani, na mtihani huu unakuwa ndio una watu wengi wanaofeli, taasisi kubwa kubwa, vyama vikubwa, jumuiya kubwa kubwa, family zikaporomoka, zikaparaganyika. Sasa sisi kwamba tumeliweza kulifanya hili kwa amani, kwa utulivu na kumleta mtu ambaye hakuna hata mmoja, yani it was a very big surprise tumewapa kila mtu. Hii ni dalili ya ukomavu wa viongozi wote wa chama chetu katika kufanya maamuzi ya namna hii, katika kuliendea jambo kubwa la namna hii bila ya kutokewa na paraganyiko, tukiwa wamoja tukabaki wamoja ili safari iweze kuendelea. Jukumu mlonipa kusema kweli ni kubwa sana, lakini ile imani niliyopewa ndio kubwa zaidi kwangu. Sina kitu kikubwa cha kuweza kukirejesha isipokuwa imani na juhudi kukitumikia chama chetu, lakini pia kuitumikia nchi yetu kwa kiwango kile ambacho chama chetu ndio dhamira yake, ndio malengo yake. Kwa hivyo naahidi kwamba Allah ataitumikia hii imani mlionipa ni deni, na inshallah nitalirejesha kwa kiwango bora zaidi. Na pale mtakapoona kwamba nashindwa au sijatimiza kile kiwango mlichokitegemea, mjue ni ubinadamu, na ubinadamu anapokosea mtu ni kurekebishwa na kuambiwa. Masikio yangu, kifua changu kiko wazi kuwasikiliza wenzangu. Mmeniamini, kujiaminisha, na kwa maana hiyo ushauri mtakaonipa maana yake ni wa kutengeneza.